Sasa kwa nini ukusema kama una kazi? Sasa kama ungekuwa na kazi si ungeniambia? Sawa, 9, 10. Wewe jioni mimi nimekaa nakusubiria we, nakusubiria we, nakusubiria uonekane, nakusubiria uonekane. Usi ni uchizi rafiki yangu. Eti unakosea rafiki yangu, unakosea bwana, unakosea. Wanawake wengine bwana. Sasa tunakubaliana kabisa. Sasa mambo gani sasa? Yaani ilikuwa ni fair kabisa. Lakini sasa hapa nimpeleke shuleni. Katataka. Katakubali kweli haka. Hivi leo juma ngapi? Sijui koko. We nani? Njoo mwanangu, njoo. Nakuona mwanangu umependeza wewe. Umependeza mwanangu. Safi sana. Sasa mwanangu, nakuona mwanangu sasa. Vipi? Sasa mwanangu si ndio uende shuleni sasa mwanangu. Mwanangu sasa inatakiwa uende shuleni.
Baba, mbona leo sio shule?
Leo sio shule. Leo sio shule. Sasa kumbe kama sio shule mwanangu. Katoto haka. Mwanangu sasa basi uende tuition, je? Nikupeleke tuition. Tuition, nikupeleke tuition mwanangu, si ndio?
Baba, mwalimu wa tuition hayupo.
Mwalimu wa tuition hayupo. Hey. Mwalimu hayupo wa tuition. Sasa mwanangu, mimi ni babako. Sawa? Haupaswi kubishana na mimi, mimi ndo baba yako mzazi. Haupaswi kubishana na mimi. Sawa mwanangu? Mimi ninavyosema uende shuleni, nimeshafanya masomo na walimu. Walimu tayari wako shuleni. Umeelewa? Hivi ninavyokuambia mwanangu hivi tuition, mwalimu wako tuition yuko shuleni mwalimu, anakusudia mwalimu wa tuition mwanangu. Sawa? Inatakiwa uende shuleni mwanangu. Mwalimu yupo. Yaani mwanangu mimi nasema mimi ndo baba yako na mimi baba yako nikiongea utakao nisikie. Mwanangu inatakiwa uende shuleni. Nisikilize huku. Inatakiwa uende shuleni mwanangu.
Awe baba, mtu anangoza ni chafu.
Nguo chafu. Mwanangu mtoto ana sababu huyu. Yaani nguo chafu kivipi? Mbona nguo zilikuwa tu safi. Nguo zilikuwa safi mwanangu. Hivi mwanangu unajua hata mtu akitukuta hapa tunabishana mimi na wewe mwanangu. Utanitia aibu. Ongea na mimi huku na unaangalia mimi huku. Mwanangu utanitia mwanangu. Inatakiwa wewe uende shuleni mwanangu. Mbona nguo ile ni safi mwanangu? Yaani mwanangu. Mbona zile nguo ni safi? Wewe kavaa ile nguo ile nyekundu. Jamani, mtoto nimezaa, nimejizaa. Nimejizaa. Mama kweli niachia balaa huyu. Wewe mimi ni baba yako. Sawa, mwanangu nitakununulia na pipi, sawa? Nenda shuleni, tuition mwalimu nimeshamwandaa. Umeelewa? Nenda mwanangu, nenda mwanangu, sawa? Kavaa vaa nguo. Sawa mwanangu. Nisikilize basi mimi sasa mwanangu. Sasa unamsikiliza nani sasa mwanangu? Hai. Kibishi hiki. Sawa mwanangu. Nenda basi kavae nguo sasa. Na basi ukienda tu wap, ukirudi unakuta nimekuandalia pipi, wali, kila kitu. Umesikia? Unaelewa? Nenda basi mwanangu, nenda basi mwanangu, nenda kavaa nguo basi mwanangu. Sawa? Sawa, nenda basi mwanangu. Vaa basi nguo mwanangu, nenda basi mwanangu mzuri. Nenda basi kavae nguo, sawa? Mwanangu nenda. Nenda mwanangu mzuri, mwanangu mzuri, we, mwanangu huyo. Mwanangu nenda, mwanangu nenda. Mwanangu nenda. Mwanangu,
Nashule pale nguo.
Iko kuingia mwanangu, Nimeweka kwa mwanangu, ziko hapo. Iko kwa mwanangu. Nenda sasa mwanangu, nenda. Mtoto kazi huyu. Mtoto mbona balaa huyu? Mtoto kama mama, mtoto nini, mtoto ana moyo mgumu. Yaani alainiki. Hata shuleni weli walimu hamna. Kama limesikia hivi au nimesikia. Walimu wanafunzi wana watoto wenyewe. Kama nimejizaa. Ha! Yaani mbishi kama nini? Sasa hapa shuleni utapata. Wewe nani mwanangu? Yo. Njoo mwanangu, njoo sasa. Mwanangu mwenyewe we.
Ehe, sasa nguo safi kabisa mwanangu, kwa nguo chafu. Eti mwanangu.
Nguo cheki.
Mwanangu nguo safi hizi mwanangu, mwanangu nguo safi. Tuone. Tuone. Hizi mwanangu umekula? Umekata? Eh? Lakini hujakata mwanangu?
Nakata. Mtoka.
Itoke yenyewe. Sawa, lakini hamna shida mwanangu. Wewe nenda shuleni. Sawa, sawa, hamna shida mwanangu. Nenda shuleni mwanangu, sawa? Nenda shuleni alafu ukirudi baadaye tuta nani? Tutakutengenezea hiyo zip. Sawa mwanangu? Vaa begi mwanangu mzuri, mtoto mzuri, ukasome sawa? Nimeshamwandaa mwalimu wa tuition. Sawa? Safi mwanangu. Mzuri wewe. Haya. Mtoto balau. Mtoto gani? Sasa hapa nimpigie simu. Hapa nimpigie simu chapo. Hapokei simu tena. Wanawake hawa jamani, hawa wanawake hawa. Hapokei simu. Pokea simu bwana. We jamaa.
Vipi?
Yaani bwana sio cha vipi? Yaani hapa hamna cha vipi. Sasa mwanangu hapa nitakiwa uje chapu.
Mpaka unifuate aisee, mimi siwezi kuja.
Tena nikufate.
Nifuate tu.
Sasa sio kesi. Nakuja sasa hivi sio kesi.
Haina shida.
Haya.
Sawa.
Yaani nimfuate. Ndio nataka si mtoto afike mwenyewe huyo mtoto mwenyewe kitimtimu.
Aha, baba huyu ni mjanja. Ngoja nirudi nyumbani.
Ah, jamani nini mbona nivutavuta jamani, shida nini?
Sasa wewe uelewe wapi tena ambacho uelewe?
Mbona sasa ndo tuanze kuvutana vutana hivyo? Ah.
Yaani kwanza ungejua. Yaani kwanza ungejua hata usingesema.
Kwa nini?
Wewe unajua wewe ndio uliyezingua. Jana mimi na wewe tungefanya hivi. Unaelewa vizuri?
Sasa mimi nimezingua nini sasa jamani?
Hapana bwana. Wewe jana wote tumekubaliana jana jioni ndugu yangu kwamba tutoke.
Ah, mimi nilikupigia simu nikwambia nina kazi.
Sasa una kazi ndugu yangu, una kazi ndio tusanii ndugu yangu tusi.
Aya, wewe ulikuwa unasemaje?
Hata mimi hapa naipata akili. Sawa?
Ehe.
Maana upiga simu kama njoo tunapata akili. Tunaingia hapa nyumbani. Sawa?
Nyumbani kwako?
Kwangu rafiki yangu naingia kwangu. Sawa? Tukiingia hapa, sawa? Mimi na afu hapo kibanda kuna mtoto. Mtoto nimemdanganya. Sawa? Niambia aende shuleni.
Ehe.
Lakini lengo kuu sasa ilifanya tupate chance ya kuingia.
Ah.
Kwa hiyo maana kuna kuvuta hivi kwamba tusije tukaenda, baada ya kwenda kwa afu akatufumania.
Sasa ndo univuta hivyo na wewe jamani, unashindwa kuongea vizuri na baby, jamani kuongea taratibu kistaarabu tuelewane.
Sasa ndugu yangu ndio unafikiri mazuri rafiki yangu.
Mazuri nini na wewe?
Pale kuna mtoto ni mtukutu, ana mdomo.
Ah, kumbe kuna mtoto afu unaniambia nenda tena kwako.
Saizi hayupo, saizi nimemuondoa hayupo.
Ah, hapana. Ah, we.
Saizi hayupo, nimeshamuondoa.
Umemwona sasa kuna mtoto wako mtundu, mimi niende kwako tena?
Ameenda shuleni. Na ndio maana sasa nataka nikwambie kule kwa sababu ningekwambia kule usingekubali. Sawa.
Kwa sababu tunafanyaje?
Twende huko huko ndani na wewe. Sasa dakika chache na wewe. Twende tu na wewe. Yaani dakika 5 ziishi.
Ana tukimkuta mtoto wako akitufumania itakuwaje?
Hamna na wewe sasa ameenda shuleni mimi atofuma nimeshamwaji saizi.
Na
Sasa baby na wewe ndugu yangu tungesema twende bus, twende gate bar, twende guest saizi ndugu yangu saizi ni asubuhi. Oh, hii asubuhi baby sawa, tuingie.
ehe.
Tunapiga chap chap dakika 5 nyingi. Sawa, dakika 5 nyingi.
Jamani na wewe bebi unapopenda vitu vyako.
Tulia.
Sio wapi huku?
Ngoja.
Kuna nini?
Usiende chapwa.
Ehe.
Okay. Tulia, sawa.
Ehe.
Utulie. Sawa. Huko kidogo hayupo. Lakini wewe nikaangalia mazingira chapo. Alafu ndio tuituzame. Au unasemaje?
Haina shida.
Au twende. Ili kwa tulikuwa nakupima.
Twende tu.
Kumbe wewe kizee, ndo maana uliniambia niende shuleni. Hiyo ndo tabia yako.
Ina maana hujaenda shuleni?
Sijaenda.
Wewe si kwamba una tuition?
Mwalimu hayupo.
Hayupo mwalimu. Ha, yeah. Isha.
Na huyu ni nani?
Nani wewe ndio yule mtoto nilikwambia?
Sasa itakuwaje?
Koko hiyo.
Kwa unasema kwa hiyo.
Kwa nini umerudi sasa?
Sasa hicho kimuona kipeleka wapi?
Ha! Toba. Kimama.
We mtoto, mbona dharau hivyo?
Hii nilikwambia.
Ila vitoto hivi kwa nini?
Madharau.
Nilikwambia huyu ndio ni balaa.
Kitoto kipoje hiki, mbona kinadharau hivyo jamani baby?
Nini hapa maneno mama?
Nipaje? Unasema nipaje?
Mimi baba nilikwambia kwamba mtoto ni shida. Nilikwambia kwamba nina mtoto, mtoto ni balaa.
Na ndio maana mimi nikwambia sasa kunipeleke kwako ukalazimisha. Huyu mtoto kwa nini usimpeleke kwa mama yake? Mbona tunaanza kuzibiana hivi mambo mengine?
Yaani baby hapa kitumbua kimeingia mchanga.
Eh? Ah, yani bwana mume nikata vibe kabisa. Yaani ukutana na hali ya mtoto kama hii tena ndio hivyo. Ah, baby hicho kitoto cha nini? Hebu twende ndani bwana, achana nacho hicho kitoto. Tukafanya mambo yetu tu, nitoke mimi.
Kitumbua kimeingia mchanga. Yaani hapa mtoto ni balaa. Ila sawa nimekuelewa bibi, tutafanya hivyo ulivyosema. Nakaondoa.
Nenda wapi?
Si ndani.
Nani?
Nazuia mlango.
He, we kitoto.
Mama.
Nikitaka mimi?
Ndio.
Unazuia mlango.
Nazuia.
Sasa huyu si mama yako huyu?
Sio mamangu.
Wewe mama yako, wewe si mama yako huyu?
Sio mamangu nasema.
Zuia mlango. Aya, zuia mlango nione, zuia mlango nione, zuia.
Sivyo naenda.
Kanaenda kweli.
Ila kitoto hiki
Umezuia mlango?
Nazuia. Na hapa ampiti.
Mama, mtoto huyu.
Hivi kizee utaacha lini hiyo tabia yako? Uliachana na mama kwa sababu ya ujinga ujinga wako.
Kwa hiyo unakumbuka wewe? Kwa hiyo una kumbukumbu ya watoto hawa jamani. Kwa hiyo una kumbukumbu. Wewe unajua mimi na mama tuliachanaje?
umeyakanyaga leo.
Mtoto huyu. Mtoto huyu. Yaani umezuia mlango.
Sasa baby, mambo gani haya sasa tunafanyaje sasa?
Nimezuia.
Ndio kama unavyoona.
Mbona mtoto wako amekosa adabu lakini?
Nimepata nimechoka hapa kwanza rafiki. Yaani nimechoka. Mimi nikwambia fanya haraka haraka, lengo huyu mtoto nilitaka asifike hapa nyumbani bwana. Tungo tumeshapiga chap chap, tulikuwa tumeshaondoka sasa.
Ah, yani mimi bwana baby ushanikata vibe hapo, mimi naondoka kwanza.
Sasa naondoka sasa, basi ngoja niongee naye.
Ah, hapana, mfundishe mtoto wako mambo gani kama hayo sasa?
Wewe mama yako huyu bwana.
Ah, kitoto chenyewe kisumbufu hiki mimi.
Sio mamangu.
Sitaki kabisa baby, utanitafuta siku nyingine, mimi ndo naenda.
Hepi kwa nenda.
Ndo naenda hivi baby. Bye.
Kwa hiyo unaondoka.
Ndio.
Mtoto jamani. Mtoto ingia jamani. Sasa mtoto wewe tunakwambia uende shuleni jamani. Sasa vipi sasa umerudi tena? Unaona sasa urudi kufanya? Mtoto pelekeza sio kulaaniwa. Sasa naondoka. Sasa ubaki hapa na njaa, tuone utakula nini sasa. Na mimi naondoka sasa, uone sasa ubaki mwenyewe hapo nyumbani. Umenielewa? Naondoka. Naondoka, useme ubaki, naondoka. Naondoka.
Kama sheri ili lizee na tabia yake. Eti mama, mama.